Yes, mtazamaji wa VOT Media, karibu sana kwenye Kijiwe Soka. Tuzungumze na wadau kutoka mtaa wa Kauma, Kenyatta Road, kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuna medani za kimichezo. Leo tuna mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini kubwa ni kuhusu timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo inakwenda kucheza mchezo wake siku ya kesho. Lakini kama itoshi pia weekend inayokuja Simba na Yanga wataingia uwanjani kwenye uwakilishi wa nchi katika michuano ya kimataifa. Yanga wanacheza kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini Simba wanacheza michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Endelea kuwa na sisi, tuko na wadau hapa kwenye kijiwe cha kahawa tukizungumza mengi zaidi ya kimichezo. Niko na shabiki wa Yanga, jezi yake hapa inazungumza, tupige naye story. Mr., habari za wakati?
Habari za wakati nzuri jamaa wangu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Hassan Sasi yani.
Bwana Hassan bwana, wewe shabiki wa Yanga?
Kindakindaki yani wa Yanga yani.
Tuanze kuizungumzia timu ya taifa kabla ya kuizungumzia Yanga. Timu ya taifa kesho inakwenda kucheza mchezo wake mwingine dhidi ya Guinea. Mechi ya kwanza mashabiki walalamika kuhusiana na kiwango cha timu ya taifa. Hii ni mechi nyingine. Wewe kama shabiki unategemea nini?
Mi timu ya taifa naipenda, lakini sasa timu kwa upande wa timu ya taifa nategemea lolote lile, lakini sipi asilimia 90 za kwamba tutaperform, kwa sababu timu ya taifa kwa huu mchezo wa kwanza iliyecheza hapa nyumbani na Ethiopia, kwa kweli sisi mashabiki ilitunyima nguvu sana yani. Kwa matokeo tulikuwa tunayategemea na tukutegemea sare hapa Dar es Salaam.
Mnategemea kuwapasua nyingi wale?
Tulitegemea ushindi zaidi ya goli mbili au tatu yani. Hatukutegemea sare kabisa. Sasa hii mechi ya ugenini bado tuna mashaka na timu ya taifa yani kama itafanya vizuri, pamoja na rais wetu mama anajitolea kutoa shilingi milioni 5 kila goli, lakini timu ya taifa inatuangusha sisi wa Tanzania.
Lakini mara kadhaa timu ya taifa imekuwa ikicheza nje ya Tanzania inafanya vizuri. Tumefanikiwa kufunga timu nyingi kutoka nje huko, ikiwemo Uganda ambao walipeleka mechi pale Misri. Uone kama kwa sababu hakuna pressure sana huko wanakocheza wanaweza wakafanya vizuri kwenye mechi ya kesho.
Sisi tunakuwa tunashinda sawa, ushindi tunakuwa tunaupata, lakini ushindi wetu unakuwa ni wa bahati bahati yani. So ule ushindi wa uwezo yani, tunakuwa tunashinda kibahati bahati yani kutokana na mipango ya timu ya taifa yenyewe yani. Unaona bwana, tunakuwa wachezaji wanakuwa wajitumi, waonyeshe ubora wao wanapokuwa kwenye timu ya taifa, japokuwa hamasa ya mashabiki inakuwa kubwa, wanatunyima nguvu sisi mashabiki. Kweli kabisa yani, ukweli ndio huo yani.
Goli la mama linaongeza nini kwenye mapambano ya klabu ya timu ya taifa ya Tanzania?
Goli la mama linaongeza hamasa kwa wachezaji pamoja na mashabiki kuhudhuria viwanjani yani. Sababu mama anapokuwa amejitolea kutoa shilingi milioni 5 kila goli, ina maana wachezaji ndio wanakuwa wanamzoofisha mama yani.
Wananchi Young Africans hatua iliyopita waliondoka na milioni 50 za mama. Hizo nazungumzia ni goli 10. Kwa maana kwamba goli 4 mechi ya kwanza, goli 6 mechi ya pili. Mnakwenda kwenye hatua inayofuata dhidi ya CBE ya Ethiopia siku ya Jumamosi. Mnaona mkiendelea kuzikusanya hizi fedha kutoka kwenye goli la mama?
Upande wa klabu ya Yanga mimi naona hili goli la mama lazima tuendelee kuzikusanya pesa za huyu mama kutokana na ubora wa klabu ya Yanga jinsi ilivyo yani. Kwanza wachezaji wanajituma, wanajitolea na wanatafuta matokeo yani kwa hali na mali yani ya kutafuta kuipa mafanikio timu ya Yanga yani.
Wenyewe hamna mashaka Yanga na goli la mama.
Hiyo hatuna mashaka yani. Mama yaje andae tu kutunza pesa nyingi kwa ajili ya goli lake.
Mzigo utatoka wa kutosha.
Yani mzigo utaliwa wa kutosha yani kwa sababu kikosi cha Yanga kimekamilika.
Watani wenyewe wanasema wanataka goli la mama. Unaonaje mechi yao ambayo inafuata Jumapili?
Watani kwa sababu ndio mechi yao ya kwanza kuwaona kwenye ile kombe la shirikisho. Tumeona kwenye michuano sio ya kawaida kama kwenye ligi wameshinda, lakini sasa kwenye huki mataifa hatujawaona msimu huu yani. Kwenye hii mechi ya kwanza ndio itatupa sasa mwelekeo. Je, watani watachukua hii pesa ya mama eh? Au itakalia tu stori za vijiweni na nini kwamba wana kikosi bora yani.
Watuonyeshe bana kwenye michuano mikubwa.
Ndio tunavyotaka, ndio tunawasubiria sasa waje watuonyeshe kwamba je, nao watachukua hiyo milioni 50 kama sisi tulivyochukua hiyo milioni 50.
Bwana mzee, asante sana.
Nashukuru sana.
Huyo shabiki wa Yanga anakuambia mama ajipange kwenye goli la mama, watachukua hizo hela za mama milioni 50, ni kidogo sana. Ndugu yangu vipi?
Ya, asante.
Sauti yako mbele kwa chini, unaitwa nani?
Mimi naitwa Balinde.
Bwana Balinde ni shabiki wa Simba Yanga?
Mimi ni Yanga ila na support lilo maneno yaliyotoka huko ni support asilimia zote.
Ni kwamba goli la mama mtachukua sana hela za mama, mama ajipange.
Yaani iko hivyo, iko hivyo.
Ni uzima tu, Mungu ajalie, kwa sababu hapo kila kitu ni ibada. Mungu akishatangulia tu ni mambo safi.
Okay. Simba unawaambiaje watani zako na wanataka goli la mama hili?
Na naombea kwa Mungu, si Mungu ni huwa ni wa wote. Kwa hiyo uwezo wake na wenyewe wajipange vizuri.
Asa Mungu ni wa wote, uwezo wake wajipange vizuri. Mimi napiga story na wadau hapa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Kubwa zaidi ni timu ya taifa na vilabu vyetu pia vinashiriki michuano ya kimataifa. Mr. Kwema, unasalimia hata?
Sana kwema.
Unaitwa nani?
Amir Yusuf.
Bwana huyu anasema hayuko tayari kuzungumza lakini umemsikiliza. Anaitwa nani? Tuzungumze na ndugu zetu wengine hapa. Tupige nao story ndugu zetu, tuko na share hapa. Tujue nini ambacho kinaendelea. Ni story tu kidogo. Nianze na share, nianze upande huu. Naanza na wewe huko, umechangamka kweli kweli. Habari ya kwako?
Fresh salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Emidi Selemani au Himid Mao.
Himid Mao Mkami, yule ambaye yuko timu ya taifa.
Kiungo mkabaji.
Hatari, hivi unampenda sana Himid Mao yule?
Sana mtu wa kazi yule. Majina yote ya Imidi ni watu wa kazi.
Okay.
Kabisa kabisa.
Kama Ndonga tu, watu wa kazi.
Watu wa kazi. Na sio kama Mandonga, yani watu wa kazi.
Mandonga si mtu kazi?
Yeye ni mtu kazi, sio mtu wa kazi.
Bwana, tuna fahamu kwamba kesho timu ya taifa inacheza. Mechi ya kwanza mashabiki walitoka vibanda umiza, wanaumia sana, wanalaumu kila mmoja na mlaumu ambaye anaweza kumlaumu. Hii mechi ya pili unaona matumaini hapo kweli kwa timu ya taifa kufanya vizuri?
Mechi ya pili matumaini yapo, isipokuwa kocha abadilike kidogo. Acheze mpira wa kukaba na kushambulia. Objective football. Sio mpira tu mnapiga pasi za nyuma inakuwa isaidii. Na wale wachezaji wenye uzoefu, wenye mili yenye nguvu waweke pale. Timu ya taifa means sisi wote ni timu ya taifa. Sio wale wacheza mpira tu, mpaka watu wa mtaani ni timu ya taifa. Hasa wakicheza mpira wa kizamani wa kupiga pasi za nyuma, watu hawana nguvu, huo mpira umeshapita zamani. Wacha watu wachukue talenti zao, wacheze mipira ya spidi, kukaba na kushambulia masaa yote. Tutapata ushindi. Na kama mechi tutapata ushindi, wasiogopi. Wewe ni watu wa mjini. Sisi tumezaliwa mjini na nyinyi ni watoto wa mjini, wasiogopi. Sijui wameenda sijui Gine wapi huko, wasiogopi wao Ivory Coast. Waone kama kawaida kama hivyo wako Tandika, Tandale, yes.
Kuna watu wanasema kwamba kukosekana kwa Simon Epigodi Msuva na Samatta kumepelekea timu kufanya vibaya. Ni kweli hao ndio wameweka pengo kwenye timu ya taifa?
Haiko 50-50. Unajua katika vita yote ile lazima uwe na wazoefu wa vita, washazoea mikiki mikiki ile. Ukiweka watu wote kwenye vita wageni inakuwa kunaletea usumbufu wakati mwingine. Kujiamini kwa wale wapambanaji kunawapungua. Hiyo kitu inasaidia kana kina Msuva angekuwepo wanasaidia kuwapa ari wachezaji mle ndani namna ya kupambana, wasihofu nini. Kama ile mechi iliyopita unaona kabisa wanafanya mambo mengine kutokana na kutokuwa na uzoefu yale mapambano ya kila siku. Umeona kama yule forward mmoja namba 11 alienda kumpiga mtu mtama kashamzidi hatua mbili. Kapigwa kadi ya njano ambayo haina ilikuwa haitakiwi kabisa kitu kama kile kutokea. Kwa hiyo kwa wale watu wazoefu wanatakiwa sio wanatolewa wote. Kwa mfano sasa hivi timu ya taifa yuko Himid Mao mzoefu mmoja pale. Angeongeza watu wengine wazoefu kwenye mechi za kimataifa. Kina Mwamnyeto mwanzo kitu cha kwanza kiwe strong. Ina athari vile vile lakini sio kubwa. Jambo la pili, tunataka wale wadogo wadogo nao wapate uzoefu kucheza mechi za kimataifa. Ni vizuri zaidi, lakini wazoefu wasio wanatolewa wote kwenye timu katika mashindano ya kimataifa. Angalia mechi ya Uganda, professional tupu Waganda ndio wameingia kucheza mpira. Angalia mechi ya Kenya, professional tupu wa nje wameletwa kabisa kucheza kwenye nini. Wewe timu ya taifa Tanzania wote wa underdog, under 18 wadogo wadogo wale hawana uzoefu. Huwezi kupata matokeo kama ya 100% tunayotaka sisi kupata matokeo.
Sasa wewe ni shabiki wa Simba au Yanga?
Mimi napenda Simba. Nawapenda Simba Sports Club. Sasa hivi Simba inavyokuelekea itamaliza akaunti ya mama yote ya hela itaisha. Ndio.
Mama ajipange. Watano wanatamba washaondoka na milioni 50 hatua ya awali kabisa.
Ndio tumetengeneza timu na timu sasa inakuwa ina ari na wanacheza kwa nguvu sana. Kuna huwa pale mbele pale namba 10 pale mbele.
Ana balaa sana ile.
Ana balaa sana. Kwa hiyo watu wasio na wasiwasi. Hata hiyo championship naona tunataka kucheza hiyo, sijui federation tunataka kucheza hiyo. Hiyo mechi kule Libya tuta draw, tukija huko tunawapiga hata 4. Tunaenda hatua ya pili. Usina wasiwasi bro.
Ili goli la mama limeongeza nini kwa upande wa Simba, Yanga na timu ya taifa?
Limeongeza ari kwa sio kwenye timu tu Yanga na Simba, Tanzania nzima. Inaonyesha rais wetu ni mwanamichezo namba 1, anapenda michezo sana. So ile hela anavotoa ndio anaongeza ari ya michezo kukua. Na namuomba Mwenyezi Mungu akimjalia akipata hela atengeneze arena kubwa sana ya michezo mbalimbali, sarakasi, ngumi, kung fu nini.
Ili vijana ambao wanakuwa wana kazi, wana professional zao, zile talent za kuzaliwa, natural talent zile, waenda kwenye arena pale kuonyesha show zao, wanapata wadhamini na kila kitu. Ila Mungu akimjali akipata fedha, maana fedha sasa duniani imekuwa ngumu sana.
Wadimu sana.
Fedha imekuwa ngumu duniani kutokana na hali ya uchumi ilivyokuwa ngumu. Lakini tumeombea kwa Mwenyezi Mungu ajitahidi, akipata hela nyingine atutengenezee arena ya michezo mbalimbali, kuogelea, sijui masumbwi, sarakasi, mieleka. Watu wanaenda pale wanapangiwa, wanafanya vyao, tunaangalia kwenye TV kama tukishakuwa wazee.
Bwana, asante sana ndugu yangu.
Nashukuru sana, karibu tena bro.
Sasa huyu ni mmoja kati ya wadau ambao amezungumza kwa kina masuala mengi ya michezo akigusia Simba Yanga, goli la mama na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Tuko na Sheikh hapa, tuzungumze naye. Sheikh, kwema?
Alhamdulillah.
Mambo yanakwenda?
Alhamdulillah.
Unakuita nani?
Mimi naitwa Ustaz Swedi.
Bwana Ustaz, tunazungumza kuhusiana na timu ya taifa. Ile mechi ya kwanza ile ya taifa na Ethiopia uliangalia ile?
Hapana, sikupata nafasi ya kuangalia, nilikuwa safarini. Lakini nasikia ilikwenda vizuri. Ilikwenda.
Tuna mechi nyingine kesho. Kuna hamasa ya goli la mama. Inaweza ikaongeza nini hamasa ya goli la mama kwenye mechi ya kesho?
Kwa kweli hamasa ya mama inafanya vizuri, sio mbaya sana, ni nzuri sana kwa kuwapa motisha wachezaji na timu kwa ujumla. Ni nzuri kwa kweli. Inafanya vizuri.
Sasa kati ya Simba na Yanga, timu gani ikishinda unafurahi?
Mimi timu zote kwa kweli.
Ipi sasa ikishinda hii unafurahi zaidi?
Mimi ni zote kwa kweli. Zote.
Yaani uko Simba na uko Yanga pia?
Hapana, mimi sio sana kwenye timu. Maana ni muda kidogo tokea nimeziacha timu. Ni muda kidogo nimepita.
Wewe unapenda tu football ila sio Simba na Yanga.
Hapana, ushabiki nimepumzika kidogo.
Ili goli la mama linaweza likaongezea nini Simba na Yanga? Wanakwenda kwenye hatua inayofuata ya mwisho kabla ya makundi. Kombe la shirikisho Simba yuko, klabu bingwa Yanga wapo. Wanaweza wakanufaika vipi na hamasa ya goli la mama?
Mama anafanya vizuri kwa kweli. Hiyo yani inamtia motisha si Simba na Yanga tu. Yaani timu yoyote au nchi yoyote ikiweza kuwekeza kwenye mpira, vitu kama hivyo vinawezekana tu. Ushindi unawezekana kabisa. Matokeo yanaweza kubadilika muda wote, tofauti na hapa na ligi ilivyochezwa nyumbani, hata kwao kule tunaweza kucheza vizuri tu. Hata nje ya nchi.
Bwana Sheikh, shukrani sana.
Shukrani sana.
Sawa, Sheikh anasema yeye si shabiki wa Simba wala Yanga, aliacha ushabiki, lakini hamasa ya goli la mama kuna kitu ambacho kinaongezeka. Tujaribu kupiga story na wadau wengine hapa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hasa kuhusu timu ya taifa na vilabu vya Simba na Yanga. Kaka, habari ya kwako?
Hali yangu salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwalila.
Mwalila bwana, mambo yanakwenda?
Mambo fresh.
Wewe shabiki wa Simba au Yanga?
Mimi Yanga damu.
Kabla tujazungumzia Yanga yenu hii ambayo siku hizi mnatamba sana mtaani huku, tuizungumzie timu ya taifa. Kesho inacheza. Mechi ya kwanza uliiona, unapata picha gani kuelekea mechi ya pili?
Mechi ya kwanza niliiona, mapungufu yalikuwa madogo tu ambayo yanaweza akarekebishwa akarekebishika. Hususan kwa baadhi ya wachezaji. Kuna wachezaji siku ile kocha alikosea kiufupi kabisa namna ya kupanga kikosi chake cha kwanza alikosea, lakini angepanga vizuri ile mechi tulikuwa tunashinda.
Alikosea wapi kwenye timu ya taifa?
Alikosea upande wa kushoto. Huwezi kuchezesha mbavu moja mabeki wote, haiwezekani. Wakati tuna mawinga wazuri wapo na walikuwa wako benchi pale. Huwezi kumchezesha mtu kama Kibabage nafasi ile, na wakati kuna mawinga wengi wako pale. Aliacha kuwapanga, lakini baadaye pia na Himid Mao naye alifloat, alionekana amechoka, alikuwa ni wa kutoka mapema. Lakini hao marekebisho akirekebisha, mechi inayokuja hata tukipata sare vizuri.
Sawa, tuzungumzie klabu ya Yanga. Weekend hii Jumamosi mnacheza na wale CBE kutoka Ethiopia. Hatua ya mwisho kabla ya makundi. Yaani mkimfunga nyumbani na ugenini aggregate mnakwenda hatua ya makundi. Hii ni mechi ya aina gani kwenu ninyi kama mashabiki wa Yanga?
Hii mechi ni nzuri sana. Na hii mechi sasa ninachotaka kukuambia, goli la mama jipange. Pesa tutazichukua nyingi.
Zaidi ya ile milioni 50.
Yaani wale tunapiga home and away. Tunapiga zaidi ya zile hela. Tunapiga zaidi ya zile hela.
Nini kinakupa kiburi? Ni wachezaji gani ambao wanakupa kiburi cha kuamini kwamba mnakwenda kuzichukua zaidi ya zile?
Yaani wachezaji walioko Yanga sasa hivi yani ni kama pipi, ni watamu wote. Watamu wote. Ukianzia kwa beki, ukienda mpaka kule mbele, katikati, timu imekamilika. Timu imekamilika.
Hivi kwako pale Yanga ukiwatazama wale wachezaji, nani unamkubali zaidi?
Yaani hatari. Mimi naweza nikasema wale wachezaji wote. Yaani na uwezo wa kupanga leo timu hii, kesho nikapanga timu hii na ikashinda. Kwa sababu wachezaji wote ni wazuri. Wote ni wazuri.
Sawa, watani nao wanacheza kwenye kombe la shirikisho. Nao pia wamepania kuchukua zawadi ya hamasa ya goli la mama. Unaambia nini watani zako wa upande wa pili Simba?
Yaani Simba kule Libya hawezi kupata goli la mama.
Kwa nini?
Hawezi. Hawezi. Labda kama atakuja kwa Mkapa atajipanga vizuri, atachukua hela ya mama. Lakini kule anatoka bila goli.
Kwani nyie mnachukua goli la mama Ethiopia na hapa Tanzania?
Ethiopia na hapa. Tunachukua.
Nini kinakupa kiburi ndugu yangu?
Wachezaji wazuri baba.
Au kina Chama au Clatous?
Clatous Chama, Prince Dube, Aziz Ki. Kuna Mdasiri yeye aongelewi lakini ni mashine ya hatari.
Maxi Mpia.
Maxi Mpia.
Pacome.
Acha kabisa baba.
Wote watamu umesema?
Wale hawasimami, wote watamu. Mimi nakwambia kabisa. Wewe unacheza mpira yote, yote ya wavu, pete nini? Pale ndio utaona.
Ile Yanga tamu ile.
Yanga tamu. Yanga tamu.
Bwana asante sana.
Haina shida, nashukuru.
Naam, huyu ni shabiki pia anasema kwamba Yanga pale wote watamu. Huyu shabiki amekwazika mara baada ya kusikia bana wachezaji wa Yanga wote watamu. Kina Pacome, kina Khalid Aucho wote wale, Maxi Mpia Nzengeli, kina Clatous na wengine. Mdau anasema wao wana wachezaji wote watamu. Na kwenye michuano ya kimataifa mechi ya ugenini ampate goli la mama ndugu yangu. Wewe unasemaje?
Swala la goli la ugenini la mama hiyo bwana, huyu ameongea kishabiki kawaida, lakini kwa ninavyoiona Simba hii sasa hivi bwana, sio kama ile ya misimu miwili nyuma. Ndio maana Simba sasa hivi hatutaki masuala ya kukariri. Sasa hivi tunakuja na mfumo wa ubaya ubwela. Ubaya ubwela bwana baza. Hapo bwana tulikuwa tumetekeseka sana. Unaona? Sasa hivi tunaye Deborah Fernandez.
Hatari.
Noma sana yule. Anaweza akatembea na mpira pote anapotaka. Unaona?
Hivi yule Deborah Fernandez ukiangalia pale Yanga kuna kulingana naye kweli pale?
Pale bwana kwa Yanga kwa haraka haraka.
Pale ambako wanasema wote watamu pale. Kuna wa kwendana endana na Deborah Fernandez.
Leo labda iwe homework nitaijibu kesho kwa sababu kwa haraka haraka simuone mchezaji huyo ambaye anaweza ka form pale kwenye mfumo wa Deborah Fernandez. Na uweze kuita Fernandez hivi hivi bro.
Lazima ujue ball.
Lazima kuna vitu vingi na tumeshaona mechi mbili tatu, unaona. Kuna mtaalamu bwana anaitwa Haua.
MVP wa Ivory Coast.
Bwana tumeshamuona sasa ana maassist kadhaa na ndio mchezaji bora. Ukiachana na huyo bwana kuna Mashaka. Mashaka kila goli akiingia na kila mchezo akiingia anafunga. Unaona? Kwa hiyo tunachokiangalia sasa hivi goli la mama labda tunamuuliza shilingi ngapi unaiandaa ili si tuende tukachukue. Hatutaka hiyo si kwa sababu Msigwa si uko wapi ulete hela, no. Tutamuuliza sisi tunaenda nazo au tunafanyeje, tutazikuta huku tuwekee kwenye account. Kwa sababu uhakika wa kufunga sisi tunao. Uko bwana nyuma sasa hivi tulikuwa tumeteseka sana Shimanula. Sasa hivi tuna goalkeeper hatari. Mpaka Diarra mwenyewe doga anamwambia bwana mimi nakuichia urithi hapa.
Okay.
No,
Kwa Diarra mwenyewe anamuogopa Kamara yule Musa.
Bro, huyu anaitwa Kamara, huyo ni nyanda kabisa yule dogo. Yule dogo hata upige wapi anachukua. Kwa hiyo sasa hizi bwana Simba ya leo, achana akina Inonga wale
Toka aje nchini yule Kamara hajafungwa mpaka ameondoka tena.
Bro, yani yule usitegemea akafungwa, labda afunge Central huko polisi ndio atafungwa, lakini kama ni mpira, mimi sioni wa kumfunga pale.
Sasa mimi na swali hapa, mimi na swali moja hapa. Diarra, Kamara, utamalizia nani hatari? Umemtaja nani mwingine? Umemtaja Mashaka, Mashaka Mzize, nani hatari? Jean Charles Ahoua, Aziz Ki. Hem, tuambie.
Upande wa goalkeeper kwa Kamara Na Diarra.
Kamara na Diarra.
Bwana mimi siwezi nikasema Diarra sio mzuri, ni goalkeeper mzuri na ukiangalia timu ya taifa wamemuita, hata Kamara vile vile. Ni magolikipa ma professional, sawa. Lakini ukija ukaangalia kwa sasa hivi, kiufupi tutasema Diarra kwa sababu tumemuona kwa muda mrefu. Lakini tukiangalia mechi za hapa karibuni na goalkeeper anajitangaza mwenyewe, sio mpaka yani goalkeeper ni kama striker. Striker goal akiingia tu akafunga anajua hapa kuna bori. Goalkeeper tumeshaona. Unaona afungwi na kama ni mpira anadaka kweli. Kwa hiyo mimi na wao naweza nikawapa 50-50 kwa upande wa goalkeeper.
Mashaka Mzize.
Sasa Mzize bro.
Wote si vijana miaka 18 kwa 20.
Bwana Mashaka kidogo afya yake, yani alikuwa anaponzwa ni dhuluma alikiwa Geita huko, alikuwa anadhulumika. Yule bwana ni fundi bro. Mpaka mwenyewe anasifika anasema kwamba anahisi labda anaishi kiulaya Ulaya pale kwa sababu uwezo aliokuwa anautegemea awe nao ndio saizi anao. Na ukiangalia saizi anafunga bro.
Wewe sasa ndo kocha wa timu yako hiyo.
Sokoni kuna Mzize, kuna Mashaka, unatakiwa uchukue mmoja, una striker kabisa kwenye timu yako. Unaondoka na nani?
Ah, bwana mimi naenda na Mashaka. Huyo Mzize namwambia subiri dirisha dogo. Yaani dirisha dogo naweza nikakuingiza au nikakusahau Mzize huyo. Sasa unasikia na trendi sana Yanga waga wana kiki. Wanasema sio anatakiwa na Wydad sio timu gani?
Kwani ile ni kiki ile?
Uongo bro. Aende.
Mbona mpaka barua kabisa zile?
Ah, sasa si kiki hizo.
Au wamezitengeneza?
Maana ya kiki ni nini? Si ndio hiyo? Ndio yenyewe kiki yenyewe. Sasa akacheze namba 8 pale Wydad. Anaruka ruka tu bro. Huyu hajui kukimbia kwenye njia za mpira. Lakini Mashaka ukimpa hata dakika 5 kamwambia weka chuma, goli hiyo.
Mbona kama Mzize naye akiingia anafunga kama Mashaka tu?
Ah, Mzize bro anaruka ruka. Anaruka ruka sana. Yaani yule ni kwamba piga inategemea na golikipa aliyoko kule. Lakini bwana Mashaka sasa hivi tunataka acheze na Diarra. Amweke Diarra goli.
Hatari. Jean Charles Ahoua, Aziz Ki.
Ah, Aziz Ki ni fundi ila kwa Ahoua bwana akasome kidogo.
Ana mengi ya kujifunza Aziz Ki kwa Ahoua.
Ya, yani kama mfano kama Aziz Ki angekuwa pale Simba, tungekuwa tunamweka kwenye dakika 70, zile dakika za bahati zile.
Azizi huyu.
Aziz Ki kwenye dakika za bahati 80 kama Chama anavyocheza.
Ajaribu bahati yake.
Ajaribu bahati yake, lakini Ahoua bwana kuna vitu vingi unaviona yule dogo. Ana combination akishaingia pale mbele unaona bori. Unaona anapiga mpira mpaka nyasi zenyewe zinafurahi.
Bwana, tuzungumzie timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Kesho tunazima. Mechi ya kwanza uliangalia ile na Ethiopia ile?
Ah, kidogo bwana timu ya taifa bro. Timu ya taifa tunajitahidi hivyo hivyo lakini tutajitahidi hivyo hivyo, tutajitahidi hiyo bwana sina
Mbona kinyonge?
Sina hoja msingi kwa sababu wakati mwingine tunaingiaga tunajua bwana hapa kama tutoa sare tunaweza tukapigwa, lakini at least tunaweza tukapigwa moja hivyo tu. Kwa hiyo timu ya taifa bado hatujajipanga kwa sababu ukiangalia leo hii tusingemwacha nani hawa ma striker ambao tulikuwa tunawategemea.
Bwana Samatta na Simon Msuva.
Bwana Samatta na Msuva. Ina maana bora at least mmoja wapo angekuwepo pale kama striker kiongozi. Unajua unapokuwa na striker kiongozi kuna anakuwa na waseti wachezaji wengine pale mbele. Sasa hizi bro unao Mzize pale. Unamuona Tuzungumzie Mzize kidogo.
Waziri Junior Shentembo. Mbona Mzize umemwandama sana?
Mbovu. Mbovu hawezi kuwa na Mzize pale mbele ukategemea magoli. Alikosa goli nyingi sana pale. Ile mechi ya majuzi hapa tuliangalia. Lakini olo ni olo, labda tutegemee bahati mechi ya kesho. Sasa tukashinda au tukasare.
Bwana ndugu yangu asante sana.
Ya bana, mimi nashukuru sana.
Zibidi komea hapo kupitia Kijiwe Soka. Upata nafasi ya kusikiliza wadau kile ambacho wanakizungumza. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff, mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki ili tuweze kuendelea kuwa pamoja zaidi kutoka Kenyatta Road, si ndivyo? Hapa Mwanza, jiji la miamba. Tunakomea hapo. Asante, endelea kuwa na sisi.